Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin Rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa da'a bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbana iftah lana futuhal arifin wanshur alayna rahmataka ya rabbal alamin wahdina ila alhaqi wa ila siratil mustaqim. Ndugu zangu Waislamu, yaqulu alhaqu subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi, anatuambia Allah mtukufu kwenye kitabu chake, waman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban au kadhaba biayatihi innahu la yuflihu adh-dhalimun. Na ni nani dhalimu mkubwa zaidi wa kumshinda yule ambaye anamzulia Allah mtukufu uongo au anazikadhibisha aya zake? Hakika yalivyo madhalimu si wenye kufanikiwa. Anatuambia Allah mtukufu vile vile katika kitabu chake, waman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban au qala uhiya ilayya walam yuha ilayhi shay'un waman qala saunzilu mithla ma anzala Allahu walau tara idh adh-dhalimuna fi ghamaratil mauti wal malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum alyawma tujzauna adhabal huni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra alhaqqi wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Na ni nani dhalimu mkubwa zaidi kuliko yule ambaye anamzulia Allah mtukufu uongo au anasema nimepata wahai mimi hali ya kuwa hajapata wahai wowote ule, na yule ambaye mwenye kusema mimi nitateremsha mfano alioteremsha Allah, na lau kwamba utawaona madhalimu katika mahangaiko ya kifo, huku malaika wakiwa wamekunjua mikono yao wakiwaambia jiueni nafsi zenu, hakika leo mutalipwa adhabu ya kudhalilishwa kwa vile mlivyokuwa mkimzulia Allah mtukufu yasiyokuwa haki na mkizifanyia kiburi aya zake. Ndugu zangu Waislamu, Allah mtukufu katika aya hizi anatueleza dhambi katika madhambi makubwa sana. Dhambi inayoshinda dhambi zote ni dhambi ambayo mja anadai ndani yake kwamba yeye kapata utume au kapata unabii au kwamba yeye anateremshiwa wahai kutoka kwa Allah mtukufu. Dhambi anayefanya dhambi hii, basi aya hizi zinamshika na kosa hili linamwingia. Wako wengi ambao waliingia katika dhambi hii, miongoni mwao ni Dajali wa Kadiani, Ghulam Ahmed al-Qadiani, ndiye ambaye tutamzungumzia katika darsa yetu hii fupi ya leo. Tukumbuke ndugu zangu Waislamu kwamba Allah mtukufu ameshahukumu kwenye kitabu chake, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Hakuwa Muhammad baba wa yoyote katika wanaume wenu, lakini huyo Muhammad ni mtume wa Allah na hitimisho la manabii, na Allah mtukufu ni mjuzi wa kila kitu. Taban, aya hii ndugu zangu Waislamu imekuja katika visomo vya namna mbili: khataman nabiyyin kwa fathi ta, hitimisho la manabii, wa khatiman nabiyyin kwa kasri ta, mwisho wa manabii. Na visomo vyote vile vimethibiti kwa njia ya tawatur. Yote mwenye kupinga kimoja katika visomo hivi, basi huyo hatakuwa Muislamu, kwa sababu atakuwa amepinga herufi katika herufi za Qur'ani tukufu. Allah mtukufu kwenye aya hii anatueleza waziwazi kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye khataman nabiyyin na ndiye khatiman nabiyyin, ndiye hitimisho la manabii na ndiye mwisho wa manabii. Kwa maana hiyo hakuna njia ya mtu akaja akadai kwamba yeye ni nabii au akadai kwamba yeye ni mtume au akadai kwamba yeye anapata wahi kutoka kwa Allah mtukufu akaweza kukubalika katika umma wa Kiislamu. Na mja akilifanya kosa hilo, moja kwa moja anatoka katika mila ya Kiislamu. Na kwa maana hiyo Ghulam Ahmed al-Qadiani kwa madai yake hayo ambayo tutayathibitisha hapa kupitia maandiko yake, si Muislamu, alitoka nje ya mila ya Kiislamu. Na vile vile wale ambao wamehadaika naye wakafuata mila yake aloianzisha hapo bara Hindi kabla ya miaka karne tu hivi, sasa vile vile na wao hukumu yao ni hiyo hiyo kama hukumu ya waliomridhia wao kumfuata. Lakini ndugu zangu Waislamu, tukirejea kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema nini yeye kuhusiana na aya hii tukufu na kuhusiana na swala hili? Tunapata hadithi kama tunavyoiona mbele yetu hapa, alipokea Al-Bukhari na Muslim kupitia sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe kwake, qala, amesema kanat banu israila tasusuhumul anbiya'u kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiyyun, walikuwa Bani Israil wakiongozwa na manabii, kila nabii akifa huja baada yake nabii. Hii ni hali iliyokuwa kwa Bani Israil, watu wa Mtume Musa alayhi salatu wassalam. Na Bani Israil wanaanza tokea watoto wa Mtume wa Allah mtukufu na nabii wake Yaqubu alayhi salatu wassalam, yeye ndiye aliitwa Israil. Walifuatia manabii baada yake kuanzia Yusuf alayhi salatu wassalam, kisa chake maarufu katika Qur'ani, na manabii kila akifa nabii baada ya muda anakuja nabii, namna hiyo mpaka ikamalizika mwisho wa manabii wao Mtume Isa alayhi salatu wassalam, Isa ibn Maryam. Kwa hivyo hii hali ilikuwa kwa Bani Israili, na kuieleza hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kutuhadharisha sisi umma wake kwamba sijakakujieni mtu nyinyi akakufananisheni na Bani Israili kama ilivyo kwa Bani Israili, kila mtume akifa hufuatiwa baada yake na mtume mwingine. Ndo hali hiyo ilivyokuwa. Akadai kwamba hali hiyo vile vile inalazimika kuwepo katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hali ilikuwa kwa Bani Israili peke yao, wa innahu la nabiyya ba'di, lakini yalivyo hasa ni kwamba hakuna nabii yoyote baada yangu. Ashakujieni mtu akadai kwamba yeye ni nabii au akadai kwamba yeye ni mtume mkamkubali. Hakuna nabii yoyote baada yangu, hakuna mtume yoyote baada yangu. Wasayakunu khulafau fayakthurun, lakini watakuja makhalifa. Hawa makhalifa na watakuwa wengi. Qalu, wakasema, fama taamuruna, ewe mjumbe wa Allah, unatuamrisha kitu gani sisi? Qala, akasema, fu bibai'ati al-awwali fal-awwal, timizeni haki ya uongozi kwa mmoja baada mwingine. A'tuhum haqqahum, wapeni haki zao hao makhalifa. Fa inna Allaha sailuhum amma starahum, hakika Allah mtukufu yeye ndiye ambaye atawauliza kwa yale ambayo aliwapa majukumu ya kuongoza raia ndani yake. Kama tukizungumza makhalifa hapa, tunazungumza viongozi wa kuiongoza jamii kwa kuihukumu, wanaongoza serikali ya kuhukumu jamii. Hatuzungumzii viongozi wa jumuiya hizi za Kiislamu, la. Sawa, sikujeni mtu ambaye amembandika kiongozi wa jumuiya katika jumuiya yao wakambandika jina la ukhalifa mkamkubali. La, khalifa anakuwa na dola, na hukumu serikali kamili, ana jeshi, ana mahakama, anapitisha hukumu za Allah mtukufu na anahukumu kwa mujibu wa sheria ya Allah mtukufu. Sawa, eh? Na haya ndio alitueleza Allah mtukufu kwenye kitabu chake pale alipotuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu llaha, mtiini Allah, wa atiu rasula, na mtiini mtume, wa ulil amri minkum, na washikilia mambo katika nyinyi, viongozi katika nyinyi wenye sifa ya kumtii Allah na kumtii mtume. Viongozi hawa ni viongozi gani? Alulama wal umara, ni wanavyuoni na viongozi wanaoongoza jamii kisiasa. Ndugu zangu Waislamu, vile vile mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza katika hadithi yake nyingine aliyopokea sahaba wake Thauban radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe kwake, qala, alisema, la taqumu saatu, kiyama hakitasimama, hatta talhaqa qabailu min ummati bil mushrikin, mpaka yatokezee makabila katika umma wangu yaunganyike na washirikina, wa hatta yaabudu al-awthana, mpaka tafikia hali ya kuabudu masanamu. Wa innahu, na hakika yalivyo hasa, sayakunu fi ummati 30 kadhabun, watapatikana katika umma wangu majiongo 30, watapatikana katika umma wangu waongo wakubwa sana 30. Kulluhum yaz'umu annahu nabiyun, kila mmoja wao katika hayo majiongo 30 atadai kwamba yeye ni nabii. Wa ana khatamun nabiyin, na mimi ndiye hitimisho la manabii, na mimi ndiye mwisho wa manabii. La nabiyya baadi, hakuna nabii yoyote baada yangu. Kwa maana hiyo, ndugu zangu Waislamu, haya ndio alitufafanulia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ambayo umma umekubaliana katika haya makarne kwa makarne tokea zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka leo hii, na itaendelea katika makubaliano haya mpaka kiyama kitasimama. Na kwa maana yoyote yule atakayedhihiri na kudai kwamba yeye ni nabii au kudai kwamba yeye ni mtume, huyo atakuwa amefanya dhambi kubwa sana ya udhalimu mkubwa sana kuliko udhalimu wote ule, na kwa maana hiyo atakuwa ametoka katika mila ya Kiislamu na hatahusika na mila ya Kiislamu, na yeye huyo atastahiki kuhukumiwa kwa hukumu ya kishirikina, na wote ambao watamfuata watafuata mila nyingine isiyokuwa mila ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, katika bara Hindi hapo katika karne ya 19 miladi, 20 miladi, leo tuko katika karne ya 21, karne ya 13 Hijri, 14 Hijri, alidhihiri huyu kijana wa Kihindi kama tunavyomuona hapa katika hii picha. Picha yake imehifadhiwa, ipo. Alidhihiri huyu na kudai kwamba yeye ni mtume na kudai kwamba yeye ni nabii. Na sio hivyo basi, alidai kwamba yeye ndiye Mtume Muhammad na yeye ndiye Mtume Ahmad. Alidai kwamba ni kudhihiri kwa mara ya pili kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ufupi, kijana huyu jina lake ni Ghulam Ahmed al-Qadiani, na madai yake ni haya hapa kama anavyoeleza kwenye kitabu chake Izalatu Khata'in ukurasa wa 4, anasema fanubuwati wa risalati hiya bisbabi kauni Muhammadan wa Ahmada, basi unabii wangu na utume wangu ni kwa sababu mimi nimekuwa Muhammad na Ahmad. Haya ndio madai yake, na haya ndiyo aliyowalaghai kwayo waliofuata fikra yake pofu na upotevu. Uhakika wake ni dajali kadhab, kama alivyotuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini juu ya yote haya, je, huyu Ghulam Ahmed al-Qadiani ataachwa na Allah mtukufu bila ya kumfedhehi uhakika wake ili watu wamjue na wajihadhari naye na wajihadhari na kundi lake la Kiahmadia? La, Allah mtukufu basirun bil ibad, ni mwenye kuona waja wake vizuri kabisa, na muongo atafedheheka tu. Ghulam Ahmed al-Qadiani katika kitabu chake Tiryaqul Qulubi ukurasa wa 262 kama tunavyokiona hapa mbele, ameandika wayatabayanu min iqrari hadha, na inabainika katika kukubali kwangu huku, anna thubuta kadhbi nubuati ahadin huwa khizyun ma ba'dahu khizyun, ya kwamba kuthibiti uongo wa funuo ya yoyote yule huko ndiko kudhalilika, hakuna kudhalilika zaidi kuliko huko. Ghulam Ahmed al-Qadiani anatuambia hapa katika kitabu chake hichi kwamba funuo moja tu ikithibiti uongo wake, basi huko ndio kudhalilika kukubwa zaidi. Ndugu zangu Waislamu, mimi nitachukua funuo mbili, sio moja, mbili za Ghulam Ahmed al-Qadiani, na funuo zake mbili zote zinakamatana na umri wake Ghulam Ahmed al-Qadiani. Funuo ya kwanza ni funuo aliyodai Ghulam Ahmed al-Qadiani kuipata ya bishara ya umri wake, ya kwamba yeye ataishi miaka 80, ikipungua ni mitano, ikizidi ni mitano. Yani umri wake kwa mujibu wa funuo aliyodai utakuwa baina ya miaka 75 na miaka 85. Funuo ya pili Ghulam Ahmed al-Qadiani ni funuo aliyoidai kwamba yeye akarefushiwa umri wake. Tufuate ndugu zangu Waislamu mada hii mpaka mwisho biidhnillahi taala, ili kujua hakika wake na kujihadhari naye na kujihadhari na kundi lake. Funuo ya kwanza, amedai kwamba amepata wahai usemao taishu 80 haulan au tazidu alaihi khamsatan au arba'atan au yaqillu kamithliha, utaishi miaka 80 au itazidi juu yake miaka 5 au 4 au itapungua mfano wake. Tabani haya yapo katika kitabu Tadhkira, na kitabu Tadhkira ni kitabu cha jumuiya ya Mahmadia, wafuasi wake wamekusanya ndani yake funuo za Ghulam Ahmed Qadiani alizodai kuzipata na ilhamu alizodai kuzipata, wakazikusanya zote wakazipangia kitabu kinachoitwa Tadhkira. Kwa hivyo hichi Tadhkira ni kama Biblia kwao, kwa Wakristo. Sasa ndani yake wanaangalia funuo za Ghulam Ahmed Qadiani na ilhamu zake Ghulam Ahmed al-Qadiani. Toleo la lugha ya Kiarabu ya kitabu hichi Tadhkira ukurasa 700 amedai funuo isemayo utaishi miaka 80, ikizidi 4 au 5, ikipungua ni mfano wake 4 au 5, yani kwa uchache miaka 75 na wingi wake miaka 85. Je, yalitimia? Tutaona biidhnillahi taala. Na vile vile Ghulam Ahmed al-Qadiani akajiwekea katika umri wake kwamba ataishi mpaka mwaka 1335 kwa kalenda ya Kiislamu, kwa kalenda Hijri ya Kiislamu, kama tunavyoona hapa katika toleo la kitabu chake mwaka 1907, kabla ya kufariki mwaka mmoja tu, 1907 Haqiqatul Wahyi, alitoa kitabu hichi, ndani yake akaweka maandiko haya, akasema kwamba katika kitabu cha Danieli imekuja mwaka 1290 kuwa ndio kipindi cha kudhihiri Masihi Mauud, na ilani yangu kuwa mimi ndiye Masihi Mauud kama ilivyokuja katika kitabu changu Barahinu Ahmadia ilikuwa baada ya kipindi hicho kwa miaka 7. Na kama nilivyosema kabla kidogo, hakika mimi nilipata cheo cha masemezo na maamrisho ya kiungu kabla ya hapo kwa miaka 7, yaani katika mwaka 1290. Kisha Nabii Danieli anataja kipindi cha mwisho cha kudhihiri Masihi Mauudi, yani mwaka 1335. Baada ya maelezo hayo akasema Ghulam Ahmed al-Qadiani, na hii imekuwa ni ilhamu kutoka kwa Allah, nimepewa mimi kuhusu umri wangu, na funuo hii si dhana, kwa sababu imekubaliana na funuo ya Isa alayhi salam kuhusu Masihi Mauud iliyokuja katika Injili, nayo inaainisha kipindi hicho hicho cha kudhihiri Masihi Mauud. Iko wazi kabisa kwamba anadai kupata funuo na ilhamu kutoka kwa Allah mtukufu kwamba ataishi mpaka mwaka 1335. Lakini matokeo yalivyotokezea, Ghulam Ahmed Qadiani alifariki mwaka 1326. Alifariki mwaka 1326 kabla ya 1335 kwa miaka 9. Ndugu zangu Waislamu, haya haya aliandika Ghulam Ahmed Qadiani kabla ya mwaka 1907. Aliandika kitabu chake kinaitwa Tuhfatu Ghularuia mwaka 1900. Kama tunavyoona hapa mbele, sina haja ya kuyasoma sana, ni yale yale kwamba alijipa matarajio hewa kwa funuo bandia na ilhamu bandia kwamba ataishi mpaka mwaka 1335, lakini matokeo yake alikufa mwaka 1326 kabla 1335 kwa miaka 9. Katika mwaka 1907 huo huo aliotoa kitabu chake Haqiqatul Wahyi mwezi wa Novemba, mwisho wa mwaka, tarehe 5, Ghulam Ahmed Qadiani alitoa ilani yake ya nambari ya 290. Ilani hii aliitangaza katika magazeti, na ilani hii aliwaamrisha wafuasi wake waichapishe na waitundike katika makazi yao na katika maofisi yao. Ndani ya ilani hii Ghulam Ahmed Qadiani alimzulia Allah mtukufu uongo, akadai kwamba Allah mtukufu kamletea wahi wa kuhusiana na umri wake. Akasema hivi: thumma qala Allahu fil akhiri bil urdiya, mwishoni Allah mtukufu amesema kwa lugha ya Kiurdu, sautilu umraka, nitarefusha umri wako. Ay sauthbitu kadhba al-a'dai alladhina yaquluna bi annahu lam yabqa min umrika illa 14 shahran min umrika bad'an min Yulio 1907 miladi au ma yatanabba'u bihi al-a'da'u al-akharuna sauthbitu kadhbahum jami'an wa sautilu umraka liyu'lama anni ana Allahu al-qadiru ala kulli shay. Yani nitathibitisha uongo wa maadui wenye kusema ya kwamba haujabakia umri wako isipokuwa miezi 14 kuanzia Julai 1907 miladi, au yale ambayo wameyatabiri maadui wengine. Nitathibitisha uongo wao wote, na mimi nitarefusha umri wako ili ijulikanwe kwamba hakika mimi hasa ndiye Allah muweza wa kila kitu. Tarehe 5 Novemba 1907. Waliokataa hapa kwa mujibu wa funuo kwamba umri wake hautavuka miezi 14 kuanzia Julai 1907. Je, alifika Julai 1908? La.
Mei 1908 Ghulam Ahmed al-Qadiani aliaga dunia. Tarehe 26 Mei 1908 Ghulam Ahmed al-Qadiani anaiaga dunia, amekufa. Amekufa tena kwa maradhi. Alikufa kwa maradhi ya kuharisha sana, aliharisha sana, alipigwa na maradhi ya kolera kweli kweli, kipindupindu. Akafa hali ya kuwa umri wake ni miaka 69 kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu na 67 kwa mujibu wa kalenda ya Kikristo. 69 na 67, yani hata 70 haijafika. Funuo zake mbili kuhusiana na umri wake zote ni batili, ni uongo 100 juu ya 100, wa kumzulia Allah mtukufu uongo. Kumbuka kwamba funuo hizi ikhbarun bil ghaibi, ni kuelezea mambo ya ghaibu kuhusiana na umri wa mtu. Wala ya'lamu al-ghaiba illa Allah, na hakuna anajua ghaibu isipokuwa Allah mtukufu peke yake. Kwa maana hiyo Ghulam Ahmed Qadiani ikathibitika uongo wa wazi kabisa kuhusiana na funuo zake za umri wake, na kwa maana hiyo ni muongo katika yote aliyodai kupata kwamba kasemezwa na Allah mtukufu. Ni dajali jiongo. Lakini hapa kuna suala la kwamba yeye aliishi miaka 69 na miaka 67. Huenda mfuatiliaji au aliyohadaiwa na kundi la Kiahmadia akajiuliza, vipi miaka 69 67, hali ya kuwa jumuiya yake ya Kiahmadia inasema kwamba Ghulam Ahmed al-Qadiani alizaliwa mwaka 1835 sawa na mwaka 1250 kwa kalenda ya Kiislamu. Tunamwambia na tunasema kwamba jumuiya yake ya Kiahmadia katika hilo inamkadhibisha Ghulam Ahmed al-Qadiani kama tutakavyoona biidhnillahi taala kuhusiana na tarehe yake ya kuzaliwa na mwaka wake wa kuzaliwa, kwa sababu Ghulam Ahmed al-Qadiani kajieleza yeye mwaka gani kazaliwa na kajielezea umri wake katika vitabu vyake. Sasa nani anajua zaidi? Ni Ghulam Ahmed al-Qadiani au ni jumuiya yake ya Kiahmadia? Bila shaka ni Ghulam Ahmed al-Qadiani, yeye mwenyewe anajua zaidi umri wake na mwaka wake kuzaliwa. Na kama si hivyo, basi atakuwa ni muongo katika maelezo yake aliyotueleza kuhusiana na umri wake na mwaka wake wa kuzaliwa. Tuone ndugu zangu Waislamu, anatuambia Ghulam Ahmed al-Qadiani kupitia kitabu chake Al-Baraa ukurasa wa 266, anasema amma sawanihi ya shakhsiya, ama mambo yangu yanayonihusu mimi mwenyewe, fahia ni haya, anni ulitu, hakika mimi nilizaliwa, fi awakhiri ayami sikhi, mwishoni mwa siku za singasinga, fi 39 wa 800 wa alf, katika mwaka wa 1839 au 40 wa 800 wa alf, au mwaka 1840. Wa kuntu, na nilikuwa mimi, fi amin, katika mwaka 57 wa 800 wa alf, mwaka 1857, fi sadisati ashara au sabiati ashara min umri, katika umri wa miaka 16 au umri wa miaka 17. Walam takun qad nabatat lihiyatu washawarib, na ndevu na masharubu zilikuwa bado hazijaota. Hana ndevu wala sharubu. Kijana wa Kihindi, kijana wa Kipunjabi, mwaka 1857 hajaota ndevu wala sharubu. Umri wake ni miaka 16 au 17. Bila shaka umri wake utakuwa ni miaka 16. Na ikiwa umri wake miaka 16 katika mwaka 1857, basi atakuwa amezaliwa katika mwaka 1841 na sio 1840 wala 1839 kama alivyodai. Kwa nini tukasema mwaka 1841?
Kwa sababu Ghulam Ahmed Qadiani amejieleza katika kitabu chake Tuhfatu Ghularwiya ukurasa wa 216 kwamba kazaliwa mwaka 1257 1257 Hijria. Amesema wa hatta qabla 60 aman, na kabla miaka 60, wa huwa umri, nao ndio umri wangu, kanatil wasailul kamila linashri kaannaha ma'duma, zilikuwa njia kamilifu za uenezaji za utangazaji kama kwamba hazikuwepo. Ai hatta am 57 wa 200 wa alf, yani tokea mwaka 1257 min alhijra, ya hijra. Kwa maana akataja mwaka 1257 kwamba huu ndio mwaka wake aliozaliwa, kwa sababu kaambatanisha maneno yake haya na umri wake. Tukirejea katika mwaka 1857 tarehe 1 mwezi wa kwanza 1857 ndio mwaka mpya wa hijiria unaingia, ni sawa sawa na tarehe 22 mwezi wa pili 1841. Na vile vile kwenye kitabu chake Al-Baraa tulichokieleza hapo kabla, anaeleza Ghulam Ahmed Al-Qadiani umri wake wakati wa kufariki baba yake. Anasema walaalla umri kana 34 aman au 35 aman hina tuwfiya walidi al-muhtaram, umri wangu ulikuwa ni miaka 34 au miaka 35 wakati baba yangu mheshimiwa anafariki. Na baba yake Ghulam Ahmed Al-Qadiani alifariki tarehe 3 Juni 1876. Kwa makubaliano wenyewe wanakubali tarehe ya kufa baba yake tarehe 3 Juni 1876. Tukimpa umri mrefu katika 34 35, kwamba alikuwa na umri wa miaka 35, atakuwa alizaliwa mwaka 1841. Na kwa maana hiyo mwenyewe alivyotueleza kwenye maandiko yake na ambayo inakubaliana zaidi ni kwamba alizaliwa mwaka 1841 na alifariki mwaka 1908. Kwa maana hiyo aliishi miaka 67 kwa mujibu wa kalenda ya miladi. Ama kwa mujibu wa kalenda ya Hijri atakuwa amekufa akiwa na umri wa miaka 69. Ndugu zangu Waislamu, hili kuhusiana na funuo zake. Tunakuja kwa upande wa dua. Nini Ghulam Ahmed Qadiani kasema kuhusu dua? Katika kitabu chake Tiryaqul Qulubi ukurasa 141, Ghulam Ahmed Qadiani ameandika maneno haya: wa minal mustahili tamaman, ni katika mambo yasiyowezekana kabisa kabisa, hayawezekani kutokezea kabisa, an yuwaffaqa shakhsun salihun taqiyun liduai, kupewa taufiki mja mwema mcha Mungu ya kuomba dua tula laili, usiku kucha, liitimami amri ma, ili litimie jambo fulani, wayuhaba hamasan kamila, na apewe hamasa kikamilifu, lidhalika dua, ya dua hiyo, thumma yuraddu duauhu wala yujab, kisha dua yake hiyo irejeshwe na isijibiwe. La nadhira lihadha al-amri mundhu badi al-alami ila yaumina hadha, jambo hilo halijawahi kutokezea tokea kuanza kwa ulimwengu mpaka leo hii. Sasa hapa Ghulam Ahmed al-Qadiani anatueleza hali ya mtu wa kawaida mwema mcha Mungu akiomba dua na akajishika vizuri katika dua yake, kwamba dua yake lazima ikubaliwe na ijibiwe. Ikiwa hii ni hali ya mtu wa kawaida mcha Mungu mwema wa kawaida, vipi itakuwa hali ya wateuliwa? Vipi itakuwa hali ya mtu ambaye ni mtume wa Allah au nabii wa Allah au masihi al-mauudi wa Allah kama alivyodai yeye mwenyewe Ghulam Ahmed al-Qadiani?